Mikataba ambayo leo inakwenda kusainiwa ni mikataba ambayo inahusisha takriban dola milioni 410 kama ambavyo imesemwa. Hizi ni zaidi ya trilioni 1 ambazo ni ubunifu wake Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa sababu amekusudia kwenda kuingia katika mioyo ya wananchi wa kawaida huko chini, wananchi wanyonge ambao barabara zao zimekuwa mbovu kwa muda mrefu, ambao hawana madaraja mazuri ya kupita, pengine hawana taa za barabarani kwa ajili ya kuimarisha ulinzi na usalama kwenye maeneo yetu. Kazi hii kubwa hakuna mwingine aliyeifanya, ubunifu huu mkubwa hakuna mwingine aliyeukusudia isipokuwa rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunampongeza sana kwa kazi hii kubwa ambayo lazima tukiri kwamba inakusudia kwenda kuendeleza miji, lakini kutengeneza vizazi vya kesho ambavyo vitatumia miji hii katika kuimarisha biashara na kuimarisha uchumi katika maeneo yao. Jukumu letu ni kutunza miundombinu hii itakayojengwa kwa gharama kubwa ili iweze kudumu kwa muda unaotarajiwa. Serikali inatenga fedha za matengenezo kupitia mfuko wa barabara, hivyo ni matarajio kuwa barabara zote zitakazojengwa zitaingizwa kwenye mpango wa matengenezo ili ziweze kudumu kwa muda mrefu. Maelekezo kwa wakandarasi wanaokwenda kutekeleza mikataba hii: hakikisheni kazi zinakamilika kwa muda uliopangwa na ikiwezekana iwe chini ya muda uliopangwa ili wananchi waweze kunufaika na miundombinu hii. Lakini kwa wakandarasi mna kazi kubwa sana kuhakikisha miradi hii mnaitekeleza kwa wakati. Nataka niwathibitishie wakandarasi, mimi ni mtu tofauti kidogo, ni mtu rafu kidogo. Nataka niwathibitishie, tumewapa muda wa kutekeleza miradi hii. Muda huu utakapokwisha, kama miradi hujatekelezwa, hakutakuwa na muda wa nyongeza. Nadhani TARURA mmenisikia na jukumu hili mtakwenda kulisimamia. Lakini nimeona hapa Nyanza mmewapa kazi. Nyanza wamepewa kazi kule ya ujenzi wa daraja kule Pwani, mpaka leo hii fedha mmepewa na TANROADS, kazi hamjaanza. Wasipewe kazi nyingine mpaka tutakapoona kule kazi wameanza na kazi hizi watakapozimaliza, wasipewe kazi nyingine. Nadhani nimeeleweka vizuri. Nyanza nadhani mmenisikia. Mmepewa kazi hapa leo, kuna kazi nyingine mmepewa hamjaanza utekelezaji. Hasa maelekezo yangu, Katibu Mkuu, wasipatiwe kazi nyingine mpaka zile kazi walizopewa kwanza tuone wanaanza kuzitekeleza. Ndio maelekezo yangu. Lakini kwa wakurugenzi, hebu tusimame wote wakurugenzi. Ninyi mmekasimiwa mamlaka haya na Mheshimiwa Rais. Baadhi yetu katika maeneo yetu kule zimepelekwa fedha za miradi mbalimbali, mpaka leo hii baadhi ya maeneo fedha hamjaanza kuzitumia kutekeleza miradi hiyo. Nataka niwathibitishie, huko nje sio kuzuri sana. Tumepata heshima na sifa hizi kama wakurugenzi. Fanyeni kazi kumsaidia Mheshimiwa Rais, fanyeni kazi kwa ajili ya wananchi wa Tanzania. Nataka niwathibitishie usimamizi wa miradi hii, Katibu Mkuu, isipokwenda vizuri, sitajali ni nani amewekwa pale vipi, nitakusimamisha kazi. Nadhani nimeeleweka vizuri ndugu zangu. Nendeni mkachape kazi kuwasaidia Watanzania. Mimi ni mtu tofauti kidogo. Sita kuchukua hatua wakati wowote. Iwapo fedha zimetoka, miradi hii imeanza kutekelezwa, mmeshindwa kusimamia vizuri, kwa kweli nitachukua hatua. Nataka niwaambie ukweli kabisa. Na hii ni message kwa wakurugenzi wote waliobaki. Kama kuna mtu amepewa fedha za utekelezaji wa miradi, fedha bado zipo kwenye maakaunti, wengine fedha mnazitumia pasipo kufuata taratibu, maana yake tutachukua hatua. Nitachukua hatua hata kama umeingia leo ukishindwa kusimamia yale ambayo umekasimiwa kuyasimamia, maana yake tutachukua hatua. Kwa mkurugenzi ambaye ni mzembe, mbadhirifu wa fedha, anayeendekeza vitendo vya rushwa, huyo hatakuwa sehemu ya serikali hii inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Nataka niwathibitishie kabisa. Nadhani nimeeleweka vizuri. Niwaombe mwende mkachape kazi. Mheshimiwa Rais amewaamini katika nafasi hizi. Nendeni mkawasaidia Watanzania. Tumepewa heshima, tumepewa magari, tumepewa nyumba. Tunakaa kwenye nyumba za bure ambazo Mheshimiwa Rais ametukabidhi. Tumepewa magari ili twende tukasimamie majukumu yetu. Lakini miongoni mwetu hata hatujui fedha zinazoingia kwenye maeneo yetu, kwenye majiji yetu, kwenye halmashauri yetu. Hatujui hata fedha zimeingia kiasi gani. Hii inatia aibu. Inatia aibu. Na kipindi changu sitakubali. Nataka niwaambie wazi kabisa, mimi sitakubali. Atakayetaka kunivuta shati nitamvuta yeye kabla hajanivuta mimi shati. Nadhani tumeelewana vizuri. Huo ni ujumbe wangu, na si kwenu tu, hata kwa wakurugenzi wengine. Kwa sababu nilipotoa statement baada ya kuwa nimeapishwa, ndipo wakurugenzi wengine ambao walikuwa na fedha miaka miwili wakaanza kupambana kutafuta wakandarasi kujenga majengo walitakiwa kujenga. Baada ya kuwa nimetoa statement, na wengine wamekaa na fedha miaka miwili, wengine mwaka mzima.
Hii sitakubali hata kidogo. Nadhani nimeeleweka vizuri.
Ni pamoja na ujenzi wa miundombinu mbalimbali ikiwemo miundombinu ya barabara, mifereji mikubwa ya maji, masoko pamoja na stendi za mabasi katika hizi halmashauri 45 ambazo zinatarajia kutekeleza huu mradi. Lakini pia kuna kuimarisha usimamizi wa uendelezaji miji. Miji yetu ina changamoto nyingi, zaidi inatokana na ukuaji wa watu, lakini usimamizi wa namna ya uendelezaji wa hii miji umekuwa na changamoto nyingi sana. Kwa hiyo mradi huu unakwenda pia kuchangia katika kuziimarisha halmashauri katika kusimamia uendelezaji wa miji. Lakini pia kuboresha mazingira ya uwekezaji ili kukuza uchumi wa halmashauri husika. Mheshimiwa Waziri, kama nilivyokwisha kusema na kama alivyotangulia kusema Katibu Mkuu, huu mradi unakwenda kutekelezwa katika halmashauri 45 kwa maana ya majiji matano ya Arusha, Dodoma, Mwanza, Mbeya na Tanga, na kuna manispaa 16 za Tabora, Kigoma Ujiji, Ilemela, Kahama, Morogoro, Songea, Sumbawanga, Mtwara, Mtwara Mikindani, Lindi, Mpanda, Iringa, Singida, Musoma, Bukoba, Moshi na Shinyanga. Na kuna miji 24 ya Geita, Kibaha, Mafinga, Makambako, Mbinga, Vwawa, Tunduma, Kasulu, Chato, Bunda, Tarime, Nzega, Kondoa, Ifakara, Bagamoyo, Handeni, Mbulu, Korogwe, Bariadi, Nanyamba, Masasi, Newala, Njombe na Babati.